Panga nguo
Usijali mwanangu. Hii ndoa ni kama mimi sikupangiwa.
Mama, unamaanisha nini?
ukupa.
Ndoa kilio, ndoa machozi, kwa kweli sumbua kweli.
Mama, unamaanisha nini mama?
Naenda zangu wanangu, naenda zangu.
Mbona?
Mama, mbona?
Utakuja kujua baadaye, lakini si sasa.
Ukizeeka jikubali, sawa?
Ma.
Baba, una nini?
Wacha ajipe shughuli.
Baba, unamaanisha nini?
Huyo mama yenu ana vituko, achana na angalie.
Dad, nini mbaya na wewe?
Baba, unafukuza mama?
Kama yeyote ako tayari anataka kumfuata mama, mlango ndio ile pale.
Manake
Unataka kwenda? Mwenye anataka kumfuata, mlango ndio ile. Sawa?
mpenzi, na chochote utakacho niko radhi kukufanyia.
Ukweli.
Kweli?
Nakupenda, lakini huyo wasimu wako si anaweza rudi?
Wazimu gani?
Huyo wako huyo anaweza rudi?
Nilimfukuza kitambo sana.
Hawezi rudi.
Ashatoka kwa hii nyumba.
Sasa unaona tufanyaje?
Sasa mimi naonelea hivi, nataka uende uchukue virago zako uje tuishi na wewe.
Kama unajua hawezi rudi, sina shaka.
Arudi. Hata watoto wake wote nishawafukuza.
Na watoto hawezi rudi pia.
Wamefuata, sitaki kujua mahali vile wataishi kule nje.
So kenye nataka utanipa.
Chochote. Chochote utakacho. Sasa yameanza leo. Sawa. Nitayarishie kitu. Ya, tunajua jikoni mahali iko. Sawa sawa. Raha mstarehe.
Unauzaje hii?
Hii ni mbao na hii ni 10.
Jaza hii mbao, jaza hii mbao, jaza hii mbao.
Mjaze mbao na ni tamu, nakwambia ni tamu sana.
Yes. Ni tamu eh? Asante. Good. Umejaza sana. Nitamaliza.
Nataka ujaze sana ndo kesho uninunulie.
Sawa sawa. Sawa.
Eh? Unaisikia aje?
Uko sawa mrembo. Sasa unaishi wapi?
Ehe. Naishi kwa zile nyumba unaziona pale, hapo ndio mi naishi.
Nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 2.
Sister, unaweza mind kama naweza kupitia nikuone kidogo?
Haina shida.
Nashukuru. Mimi naitwa James, natoka hiyo upande mwingine.
Eh. Ehe. Ana mi naitwa Rita.
Unajua Ndindigwa?
Mi husikia lakini sijaifika.
Hujaifika.
Eh.
So Rita, I think si naweza kupitia lini uko na nafasi by the way?
Aha. Hata saa hii tu niko na nafasi. Tunaweza ongea.
So, nataka nikupitie Wednesday. Uko na nafasi Wednesday nikupitie?
Wednesday ni mbali sana.
Tuesday?
Ah, si ungefanya tu tuongee leo ama upitie kesho asubuhi. Masaa ile nimepika uji kwa moto kabisa.
Sawa, wacha nikupitie kesho asubuhi.
Utanipitia kesho asubuhi?
Nashukuru sana eh? Nashukuru sana eh?
Sawa, karibu.
Nikuje nikikuletea kikombe tafadhali.
Haina shida.
Kesho, si ndio?
Eh, mapema.
Nashukuru sana Rita.
Eh?
Kuwa na jioni njema.
Karibu. Hata nipitie hivi nikichukua hiyo kikombe tu utaniletea.
Asante. Thanks Rita, ndakuletea eh?
Haya.
Uji tamu hii mazee.
Angalia.
Hey, habari ya leo?
Niko salama mami, uko aje?
Karibu sana.
Yes, nimekuletea maji.
Na umepotea na maji tumekosa.
Mami, unaelewa maji imekauka hii area yote Runda kote hakuna maji. So hata hii nimetoa mbali sana mami.
Asante sana kwa kukuja. Umetoa mbali.
Yes.
Sasa leo kwa sababu maji hii mtungi moja ni shilingi 20 na hii pia ni 20 na nimekupatia 10, utakula naye kitu njiani.
Naam. Yes. Mami, mami maji nimetoa Runda. So hii itatosha kweli mami?
Sasa ni hiyo tu, leo niko naye kijana yangu, siwe ni customer wangu. Nitakuja kesho nitakuongezea zingine.
Sawa mami. Haya, sawa sawa mami.
Ha, nimeshukuru.
Wewe ni mteja, hatuwezi kosana.
Mola akubariki.
Asante mami.
Karibu tena mwanangu.
Sasa hii pesa shuali. Monica ni mgonjwa nyumbani. Nahitaji kulipa shule. Hizi pesa kidogo zitatosha jameni? Sawa tu, aisuru, riziki ya Mungu huwezi lalamika. Sawa tu.
Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu kijana ako na matatizo ya kupata mke, na amuru katika jina la Yesu, uende upate mke. Amen.
Asante sana Pastor.
Okay.
Nitakuachia hivyo, nashukuru sana. Lakini kuachie kakitu afadhali. Sina hiyo baba. Nashukuru sana.
Utapata mke, usikuwe na wasiwasi.
Haya, asante.
Wow, thanks Rita.
Umekuja?
Nimekuja hapa ndo nyumbani eh?
Eh, hapo ndio nyumbani. Hapo ndio mi hukaa.
Oh, nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimeleta kikombe.
Eh. Oh, umeleta kikombe?
Eh.
Kwani kikombe yenyewe msichana wako ama mrembo wako angeosha hata.
Msichana gani? Si ndo maana niko hapa, mi sina msichana.
Eh? Eh?
In fact hata vile niliamka, unajua nilikuwa nimebakisha uji kidogo, nikakuja na nikakumbuka, nikakuja nayo huko mbio mbio. Nikasahau kuosha.
Haya.
Pole, lakini naweza rudi nayo nioshe.
Ah, nitaosha.
Na kuna kauji kingine?
Umesema aje? Ati
Sina mtu by the way.
una mtu?
Na wewe?
Hai.
Ndio.
Ah, mi sina kabisa.
Na niulize tu, unafanyanga nini haswa?
Mimi kazi yangu ni hii ya kupika uji. Unaona hata nilikuwa nimeprepare kibuyu hapa, nilikuwa nataka kuweka uji.
Aha. Aha. Oh.
Eh.
So unaendanga shule?
Shule kwa sahii siendi.
Kwani?
Natafuta kwanza pesa nikiuzauza uji.
Oh, yeah. Naelewa. So Rita, by the way nimefurahi kukujua.
Huwezi songa karibu sasa, mbona unasonga mbali?
Oh, sawa nimesonga.
Ehe.
Sasa nimefurahi kukujua by the way. Kwa nafikiria kama tunaweza panga mawili matatu na wewe.
Haina shida.
Tuone kama vile tunaendelea, tujue kama tunaweza kuwa pamoja. Si inaweza kuwa fiti?
Kabisa.
Hiyo kwa aje?
Niko sawa.
By the way, home ni wapi?
Mi home ni
Wapi huko?
nikikwambia home ni Nyanza, mi ninatoka Nyanza.
Niambie tu, niambie tu. Wow. Mtoto wa Nyanza eh?
Hope utanipenda.
Mimi ndo labda nikwambie, mimi natoka Mandera. Utakubali mtu wa Mandera?
Mandera, lakini haina shida.
Nilikuwa na joke, nilikuwa na joke, nilikuwa na joke.
Au ulikuwa una joke?
Kwetu ni hapo jirani tu ya Western.
Wa Western.
Si ndio?
Oh, nimeangukia.
So tunaweza ingia Western, si ndio?
Eh.
Fiti maze, nashukuru. So Rita, nimeshukuru sana maze, umefanya nikatulia.
Umeshukuru?
Najua umenipea ka feeling kingine kali sijaifeel. Sijaipata.
Eh.
Yeah, so I think
Mi pia.
utakubali nikienda kukuintroduce kwa mama.
Hamna shida.
Really? Ah, nice.
Eh, yeah.
I nipatie hug. Wow. Mase, thanks sana. Thanks so much.
Karibu.
So juu ya time nilikuwa nafaa nikimbie mahali, niko na class eh?
Uko na class?
Niko na class. So wacha nikimbie nifanye hiyo class. Maybe sita catch up sasa.
Haina shida.
Hope niko free kukuja huko.
Ah, uko free kabisa kabisa.
For sure.
Eh, hata ukitaka unaweza rudi hata saa hizi, unaweza enda tena urudi.
Uko sure?
Kabisa.
Na hakuna kimutu kinapitanga huko?
Kigani? Si wewe ndio kimtu.
Uliza tu, nikuuliza tu, nimeuliza.
Ah, wewe ndio kimtu sasa tumekuja sasa.
Mimi ndo kimutu eh? Ah, mase thanks. Thanks sana.
Eh?
So Rita, nimeshukuru sana.
Eh.
Wacha nikimbie, I think tutaonana sasa.
Sawa.
Poa.
Haya.
Thanks lakini.
Karibu.
Kauje hivi.
Kauji.
Ah, sawa, next time.
Ndio na
Next time. Thanks Rita.
sawa.
Nimeshukuru.
Haya, karibu.
Okay, bye.
Bye.
See you.
See you.
Sawa? Thanks sana.
Ah, poa. Haya, haya.
Bye.
Bye.
Asante Mungu, anga nimemaliza. Ni kazi yenyewe ya chosha. Mgongo wangu jamani. Ai, boss umefika?
Vipi?
Nishamaliza tayari.
Nimeona umefanya kazi mzuri.
Ai, nimejitahidi.
Mnamo Ijumaa bado utakuja kufua.
Bora nishtue kwa simu tu.
Poa. Alikuwa kuna
Ai, asante boss. Asante, ubarikiwa sana.
karibu.
Check in 3, 2, 1, action.
Ai, nimekumbuka kitu. Acha nimjulie mwanangu hali. Hello. James mwanangu, mnaendeleaje? Oh, nimepata mtaji kidogo. Kwa hivyo nilikuwa nataka niwatumie angai wasaidie 1 2 3. Sawa mwanangu? Aya, nakimbia tu kwa M-Pesa naweka na kutumia sasa hivi. Unasikia? Mwangalie dadako. Aya.
Nini mbaya? Nini? Si to have a good time.
Ah, no, I'm not comfortable here.
Nini mbaya? Mbona?
Au watoto wako.
Wamefanya nini?
Huoni sahi hata unaweza niwekelea mikono hivi watu wakuja watukute hapa?
Sasa hao ndio shida.
Au ndio shinda, huoni hata ni wakubwa, wanaweza kuja hata sahi, hebu niachilie.
So shida yako ni watoto.
Au watoto ndio wanafanya we need privacy peke yetu sisi wawili. Na hii nyumba tuko watu wangapi?
So nikiwatoa mambo iko sawa.
Niko sawa.
Kwa sure. You know I'll do anything for you.
Sawa, wafukuze ama waambie waende mahali ingine.
Monica,
Yes, Dad.
kuja na ndugu yako.
James tunaitwa. Tukae.
Keti. Nimepata complaints.
Tumefanya nini tena?
Nasikia
Baba, unasikia nini? Tuambie tu unasikia nini?
mke wangu hayuko sawa nyinyi mkiwa mahali hapa.
Na hatujakosa, si tumekuwa na discipline.
Baba, unataka kutufukuza pia?
Umekuwa discipline. Uko sure? Hao naongea ukweli?
Hawa
Wamekufanyia nini?
hawana discipline. Wanaingianga mpaka bedroom.
Eh?
Uongo.
My matrimonial bed. Mnaingia kufanya nini?
Baba, nani aliingia kwa bedroom yako?
Wewe mwanzo unajua ni mkubwa wewe. Sasa inafaa kuwa umeoa.
So inamaanisha ni mimi niliingia kwa bedroom yako?
Watoto rika yako wa miaka 15 wameoa. Wewe unafanya nini kwa nyumba?
Unataka tutoke?
Wewe unahitaji kuona dawari yako. Lazima umalize shule. Mnajua mahali nyanyeni yuko? Mnajua mahali penye nyanya yuko? Eh?
Baba, unataka kutufukuza kwa sababu ya huyo?
No, mnajua mahali nyanya yuko?
Tabaki na pia si unatufukuza.
Si nyanyeni yuko kule?
Si hayuko alishakufa, tutaishi peke yetu aje?
Ehe, mahali nyumba yake iko. Mwende mwanze huko maisha. Wewe uoe, ulete mtu huko. Wewe uolewe. Sawa? Monica, chukua virago. Chukua virago. Toka. Wape bagi zao. Shika. Hizo zingine mtanunulia mbele. Toka. Watu hawezi kaa na amani kwa nyumba yao. Na waangalie. Unaona imekuwa simple.
So mami, leo tumepatana.
Mwanangu.
Kitu cha kwanza ni kuambia tuendelee vizuri nyumbani.
Nashukuru.
Nyumbani hata kama dada ni mgonjwa, lakini nashukuru Mungu aendelea kupona. Jambo la pili mami, nilifanya nikakuja kuongelesha hapa ni kuhusu huyu mpenzi wangu Rita.
Oh. Mm. Mm. Rita.
Mama, nimekuja nikujulishe kwake so that umjue.
Mm.
Juu unajua mami, naelekea pia nafaa kupata mke.
Umefanya jambo nzuri mwanangu.
Ndiyo mama.
Rita, mi ndio mamake James.
Oh.
Mm. Nimefurahi kukuona. Karibu sana kwetu.
Karibu.
Mm.
Asante sana mami.
Nakupenda sana mwanangu.
Naam mami.
Haya.
Sasa huyu ndo mtoto wako, Mungu akitujalia tutakuwa naye pamoja mami.
Mm. Oh.
Tutakuzalia mjukuu. Mami, umefurahi?
Asante Rita. Angalia mwanangu vizuri.
Nitamwangalia vizuri kabisa.
Hata na wao angalie Rita vizuri.
Nitamwangalia vizuri mami.
Nawatakieni la heri,
Asante mami.
Asante mami.
mbarikiwe.
Tunashukuru sana mami. So mami, I think story ya leo ilikuwa tu hiyo.
Haya.
Na nashukuru Mungu pia kukuona juu unajua umekuwa muda.
Eh. Haki kweli hata pia mimi nilikuwa nawapesa sana.
Nashukuru Mungu anakuendelea vizuri.
Eh, nashukuru Mungu.
Mami, unapendeza sana. I think hiyo vitu tumesahau.
Nashukuru Mungu saa hii mi huenda kazi zangu at least naweza kujiangalia, nashukuru Mungu.
Mungu ni mwema mami. So mami, ile kitu hata tulikuwa tumepanga na Rita, nataka Mungu akitujalia tubadilishe maisha.
Eh. Mm. Mm.
Mama, si utakuja tukae na wewe.
Eh, ukifaulu mwanangu mi niko tayari. Hata na mimi nimechoka na hizi vibarua za mtaani.
Asante mami kwa kujitolea.
Mm.
Shule tunaendelea naelekea kumaliza mami.
Nakutakia la heri mwanangu.
Asante sana mami.
Haya.
Nakushukuru sana.
Tuonane.
Mami, sasa hiyo pesa unajua sikuwa nimemaliza.
Pesa.
Yes.
Sijali mwanangu. Kesho nitaenda mahali kibarua, nikipata nitakutumia.
Tanitumia.
Eh.
Nashukuru mami.
Haya.
Asante sana mami.
Haya.
Si Rita umemtambua?
Eh, nimekujua mkasa mwanangu.
Asante mami.
Mm.
Tuko pamoja mami. So Rita huyu ndo mamangu na mama mpenda.
Haya. Mhm.
Unaona vile anakaa kutupenda eh?
Haya. Nawatakia la heri
Namuona.
Asante sana mami.
wanangu.
Aya.
Nashukuru.
Haya.
Haya.
Haya, tuonane.
Asante mami. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya mama.
Haya.
Acha nikusaidie mami, tuendange.
Sawa sawa, twende.
Sawa.
Mimi nimechoka aki kabisa. Naona vile tunapitia mateso, mi naona tu ni kama tuliumbwa tu kwa hii dunia tuteseke. Ama unaonaje?
Sister, naelewa, lakini unajua ni kujitia moyo.
Ai, tutajitia moyo hadi siku gani?
Hali ni ngumu, unaelewa?
Shule siendi saa hii, ndio na recover kupona, hata sijapona vizuri.
Dada,
Mama ameenda, niko lonely, mi nimechoka tu kabisa.
no, Mungu yuko. Ile kitu ya fuko tu sure nayo.
Hadi siku gani?
Mungu yuko. Sasa sister, hata nilikuwa nimesahau.
Niambie.
Nilikuwa na mpango wa kuoa. Sijui kama utaniruhusu.
Nataka kuoa.
Nataka kuoa.
Kuna shida kama ni msichana mzuri, tutamanage.
Yeah, asante. Asante sister. So nataka kuoa, alafu tuende huko mjini, nikatafute kazi na tutaenda tuishi wote huko, si ni sawa?
Tutahama hapa.
Tutoke hapa sister. Hii maisha si imekuwa ngumu.
Afadhali hapa tunapitia mateso sana, afadhali tukihama itakuwa afadhali.
Nashukuru sana sister. Asante kwa kutia nguvu. Asante kwa kuwa strong.
Tunajaribu.
Wewe ni soja. Soja. Soja girl, soja girl, soja girl, si ndio?
Ni danga.
Asante kwa kutia hiyo nguvu.
Najaribu.
Jitie nguvu kabisa, unaelewa hii hali tuko wazima. Na Mungu anakusudi na kila kitu, sawa?
Tukienda mjini si nitaendelea na shule?
Utaendelea sister, unaona kuahidia 100%. Kuna kazi by the way nimepata mali. So nataka nikiwa hivi, alafu sasa hiyo kazi iko alafu uende shule, si ndio? Sitakuwa noma eh? Thanks sister.
Kwa sasa unaongea.
Asante kwa kutia bidii, si ndio? So nataka tung'ang'ane tukitoka, basi twende mjini. Si ni sawa sister?
Sawa.
Haya, thanks sister.
Ah, acha niende nipike.
Sawa sister, thanks eh? Wow. Sister, sister, sister. Ndio maana napenda sister. Oh, by the way, acha nipigie Rita sasa nimshow deal na Ivana. Juu already maze tuko tushapangana, at least ajue. Ah, maze. Sagot, thanks maze. Hii life hata kama ni noma, Rita atajua hii story. Wow, sweetheart. Ah, at least Mungu ni mwema, si ndio?
Aki hii maisha aki ni poa nakwambia.
Maze, unakumbuka place tumetoka eh?
Maisha ni poa sana. Nakumbuka.
Ah. Nafurahi sana kukupata.
Hata mimi nafurahia.
Sana, si ndio? Naona wanacheza.
Naona kanacheza mam.
Stephanie. Hi baby.
Stephanie.
Unacheza na auntie? Ah, wow, wow.
Uko poa?
Si ndio? Maisha hope ni fiti.
Maisha iko poa.
So my dear, unajua hata kama tumesonga mbele, unajua pia lazima tupangie huyu mtu. So unajua hivyo, lazima tumpangie maisha pia tujue atakaje kesho, unaona?
Najua.
Unaona sasa vile tunaendelea, maisha yanaendelea kuwa ngumu, si unajua?
Eh,
Yeah, so please. Taka tu tutafute kitu tunaweza fanya, hata kama ni business, hata kama ni project, at least to make sure tu maisha imeendelea, si ndio?
eh.
Si itakuwa fiti.
Ah, mi niko tayari kabisa.
Sweetheart, I love you.
I love you too.
I love you, sweetheart.
I love you too.
So, maze, thanks sana.
Uh-huh. Mhm.
Alafu hizo program tuko nazo ni mingi, unaelewa.
Ah, naelewa.
Si ndio?
Eh.
Alafu pia ukumbuke shule.
Mhm.
Kumbuke shule, unajua kesho kuna mtihani.
Eh, nakumbuka.
So usome kabisa.
Lazima nisome.
Sitaki huyu mtu akuchekelee. Unajua ukiwa mwisho atakuchekelea. So sitaki hiyo mchezo, si ndio?
Eh, eh.
So tia bidii kabisa so that at least ukishamaliza, ndio kuna best yangu nimeongea na yeye, kuna shughuli mahali.
Mhm. Sawa.
Si ndio?
Eh, nitaenjoy.
So utaenjoy kabisa. Mazee, nashukuru Mungu kutupa hiyo family ya furaha kabisa.
Mm.
System kwa fiti.
Tuko poa.
Ah, wow. Stephanie. Oh, una miss out. Ameanguka hiyo.
Amebana.
Stephanie ameanguka hiyo. Huyu mwanamke ni saa ngapi sasa hivi jamani hajafika kwa nyumba?
Hii nyumba ni yangu, naweza fanya chenye nataka.
We Rita.
Mhm.
Rita, saa ngapi sasa hivi unarudi nyumbani?
Mm. Kwani wewe unaona ni saa ngapi? Hmm?
Ulianza lini kujibishana na mimi hivyo? Saa ngapi sasa hivi unarudi nyumbani?
Ilikuwa nifanya nini na wewe?
Mwanamke nisikize. Nisikize. Nikifungua macho nifungue. Hii nyumba uko umetoka.
Siendi.
Na sabua moja.
Sitoki.
Rita, nimesema moja.
Haya, kwani uko serious?
Mbili.
Nitaenda aje na mtoto wangu?
Chukua vitu zako upotee.
Acha nichukue vitu zangu zikiwa na huyu mtoto.
Beba na maulevi zako. Hizo zote chukua.
Vitu za kwanza ni mtoto.
Potea, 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 potea.
Hapana. Vitu za kwanza ni mtoto pia nipatie.
Huyu mwanamke ni kama nielewi.
Ah ah.
Panga yangu iko wapi? Hmm?
Eh, nikisikia nipanga hapana ili niondokee.
Huyu mwanamke amenitenda. Na by the way, mbona nimefukuza huyu mwanamke? By the way, wacha niondokee. Mama, talala. Sijali baby.
Niaje msupa?
Poa.
I think utamind nikikujoin.
I want to mind.
Ah, asante sana. Alafu najua nimeketi tu huko.
Mhm.
Kuna mtoto ni kama uko na stress, shida nini? Na mtoto mzuri kama mtoto bomba ifa yako na kwa hivi.
Niko tu na stress za kwangu tu.
Ah, shida ni nini?
Siwezi taka kushare na mtu mimi. Juu nikijaribu kushare zinanikumbusha mambo mbaya mbaya yenye sitaki kukumbuka.
Ah, mtoto mzuri kama uko na stress za nini? Mimi mwenyewe mtu hela, unaona?
Wewe mwenyewe mtu hela.
Ujaona nje gari imelandi hapo hivyo eh.
Gari gani?
Ah, mtu hela ndizo vifungu.
Ile V8.
Uliza tena.
Ile V8 ni yako?
Ah, ndizo vifungu.
Guy. Naona.
Sasa mtoto mzuri kama wewe mimi nimekuona. Unajua kwenda kusema ukweli sina mtu na nimekuona tu hivi nimekuwa hata mbaya sana.
Hmm? Una mtu. Mtajuaje na wanaume mnakujanga tu na story mingi, mara huyu akuja ako hivi, mara mwingine akuja ako hivi. Mtajuaje wasema ukweli?
Watoto wafanani.
Hmm?
Unajua ukichukulia kila mtu kenye alikufanyia ni hivyo, mimi ni tofauti. Unajua kwanza mtu wako kwa afanya kazi gani?
Hmm. Siwezi kuambia juu waweza nikuja uniambie wewe ni daktari, uende wewe wafanya kwa mjengo, ama uniambie wewe unafanya sijui nini.
Ah,
Sasa siwezi elewa.
wewe ona hadi simu natumia. Unaona? Na hii nakupa sasa hivi.
Hmm? Hmm?
Utakubaliwa wangu ama hapana? Simu ndio hiyo nakupa sasa hivi. Unaona?
Ha, unataka kumaanisha umenipea simu?
Mtoto mzuri.
Yaani umekuja tu saa hizi na ushanipea simu?
Ah, usikii na bado ndio mwanzo sasa, ndio tuanza mambo.
Guy, mimi sijaiona hiyo.
Ah, mtoto bomba bana, acha hizo.
Eh?
Changamka. Ah, I say, nakwambia venye walimaliza, yaani mtoto kwanza eh?
Ah, eh? Hata nasikia stress zimeniishia kabisa kabisa.
Ah,
Lakini kama Mungu amenisikia leo.
hebu simama kidogo hivi. Ah,
Ha?
yaani.
Ehe. Mhm.
Mama yangu.
Yaani mtoto bomba, hapo nishafika kwenyewe bana.
Mm? Niko fiti.
Hebu keti chini na wewe uko sawa.
Aha.
Unaona sisi stress. Unaona?
Mm.
Mimi hata naona hivi kuliko tushinde tukipoteza wakati, mimi naona hadi tuweza kufunga ndoa.
Mm. Eh? Guy, huu! Kufunga ndoa.
Funga ndoa, mtoto mali bana.
Guy. Nasikia sijui aje.
Ah!
Nasikia poa sana. Nasikia poa.
Watu wazuri nafaa wanakaa hivyo.
Hey.
Sio ati unakuwa stress na mtoto mrembo.
Aki, huyo jamaa leo hata sijui kama atainiona.
Ah. Wasungu nini wazukazunguka na watu wejelee bana.
Hmm?
Ah, tembea mtoto mzuri yani.
Kumbe unataka kuniambia tumepatana?
Ah, unauliza tena already.
Aki hata mimi nasikia nishakukufia wallahi.
Walai, sema walai. Yaani umeniata kama mimi.
Kabisa. Kabisa. Hai. Hey. Nikuuliza tena.
Alafu
Hey, hata naweza smile tena, naweza cheka. Hata nasikia roho yangu iko sawa.
sasa hiki mtoto malkia nakwambia, nitakupa raha, raha duniani, raha duniani.
Eh? Utanipa raha. Hata mimi niko ready kukupa raha.
Ah, mama yangu.
Chochote utataka, chochote utahitaji, nikufanyie nitafanya kabisa.
Sema walai.
Hey, na vile uko handsome. We, kwa nini sasa ukavalia hizi?
Mbona ndio pasta, nikikuwa nikikueleza hivi, unajua katika kutembea kwangu, unajua mwanaume wanasemanga huwezi ukakuwa umecomplete ukiwa peke yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mi kwa ziara zangu hapa na pale nikakutana na mwanadada mmoja hapo hivyo, na alinifurahisha vile nilimwona, alinifurahisha.
Mhm. Mhm.
Kaenda kwake, tuliongea hadi tukakubaliana.
Mhm.
Sasa hadi ndio niko nimekuja kwako
Mhm.
uweze kunisaidia kwa nilikuwa tayari kufanya ndoa, kufunga ndoa naye.
Okay. Okay, wewe ulikuwa ready mlimalizana, ulikuwa unataka nikusaidie upande wa ndoa ili mfunganishe.
Tufunganishe ndoa naye.
Okay, hiyo itakuwa vyema. Sasa mimi kitu utafanya, kama ulikuwa ready, mimi nitakwambia tu ndoa kufanyika unaweza nini, unaweza kuwa kama unaweza weka kama uko ready ikuwe next month, hii mwezi inakuja ambapo itakuwa tarehe 20, unaona?
Ndio tarehe 20.
Hiyo tarehe 20. Hapo sasa kama wewe mwenyewe umejieleza uko ready, umekutana na yeye na mkasikizana, akakwambia pia yeye ako ready kwa kukuolekea, itakuwa poa.
Ndio
Sasa hapo nakushawishi hivyo.
ashakubali kila kitu. Sasa ilikuwa tu mimi nikuje nikuulize, ndio kwa sababu ndio unaweza kunisaidia.
Okay, hakuna shida. Ndoa tunaweza panga ikuwe tarehe 20.
Nitashukuru sana mhubiri.
Okay, asante.
Akitubariki hakuna wa kutulani, akikuinua hakuna wa kukushusha. Huyu Yesu, huyu Yesu. Shamaliza kibarua ya leo. Sikia maumivu, uchovu, mgongo. Lakini heri nijikaze wanangu wapate kitu angalau. Tusije nipangie hapa vizuri.
Bisol.
Ya, boss nishamaliza.
Aha. Mhm.
Babe,
Simeng'ara sana. Malipo tu.
Hey,
So kitu nimekuwa nikisikia ni ukweli?
niaje?
Huyu ni nani?
Wewe mfanyakazi wangu.
Mfanyikazi wako.
Ndivyo?
Tangu lini?
Kwani huo nini? Sisi ulivyoondoka ukaenda nyumbani.
Anakusaidia kivipi?
Andi mimi
Yeye anaweka
Mfanyikazi.
ufua tu, mi ufua tu, mi sina ubaya.
usafi hapa.
Mi uja tu hapa nifue, anilipe changu niende zangu.
Oh. Okay, sawa.
Okay, ndio. Welcome.
Mamake, ulikuwa unashoka?
Nishamaliza, nilikuwa tu nikulipa.
Oh, basi singoje kidogo nitengeneze kitu maybe tunywe.
Sawa sawa, sawa sawa.
Haya, sawa.
Kidogo. Haya. Acha nisubiri huenda kaja akaniongeza kidogo. Basi nachelewa naenda.
Dalia kinywaji.
Mhm.
Oh.
Karibu sana.
Hata nilikuwa nahisi njaa.
Karibu.
Angalau itanisaidia.
Haya.
Habari yako tokako?
Si mbaya.
Naona umeingia na chasba. Haya ni maneno ya watu tu. Usikuwe na ubaya. Mi huja tu hapa kufua.
Mhm.
Shamaliza mi naenda zangu.
Mm.
Naona ukamleta mzee juu. Ah, hiyo mambo usifikirie. Mi simo.
So utoki mbali na hapa?
Ndiyo, mi natoka tu hapa karibu.
Mm.
Nakaa tu mtaa huu.
Ah, hiyo ni mzuri basi, inamaanisha tutazidi.
Nitazidi kuja tu hapa tukitembelea.
Mm.
Kama una kazi imekulemea, niite nitakusaidia.
Ni ukweli. Mm.
Okay, mke wangu, namba kuondoka ilikuwa ni kazini.
Mhm. Mbona una haraka hivyo?
Nimepigiwa simu na inafaa saa hizi niwe kazini.
Oh. Na basi tutatokanisha.
Nataka tuendelee hivyo.
Nikuzindikishe hiyo.
Acha kikombe.
Ah, sawa.
Hai. Tapia mi wacha nifanye niende zangu. Hii kikombe ndang'okea wapi? Ng'okee tu hapa nitakuja kuingiza kwa nyumba.
Harakisha.
Nimeshamaliza zile.
Mhm. Okay.
Hai. Sikiaje tumbo yangu? Hai. Kwani hiyo kinywaji imekuwa na nini? Ai, tumbo. Ai. Ai. Niende nichikaze. Ai. Ai. Ah, tumbo. Oi. Jamani, nani atanisaidia? Ai. Tumbo. Oi, nipigie mtoto wangu akuje. Hii hapatikani. Hello James. Mwanangu. Kuja hii estate ya Good Hope. Hey. Nyumba TS 13. Naumia. Ai. Ah! Ah! Oi. Kwani huyu ameniwekea nini kwa kinywaji? Ai.
Mama, kuna nini mama? Mama, mama kuna nini? Bro, tumsaidie mama
Tulia, tulia, tulia mami.
Hai,
tumpeleke
Tulia, tulia.
ngoja kwanza
hospitali hapo kwa jamaa.
Tulia kwanza kidogo.
tulipane kwanza, tulipane kwanza.
Bro, please tupeleke madhe kwanza jamani.
Ah ah, tulipane kwanza, tulipane
Mama.
Tulia, tulia mami.
kwanza.
Bro.
Hii sasa huko kote hii pesa ndio unalilipa.
Tulia tu kidogo.
My brother, chukua hiyo, ona
Ni pesa ngapi?
Ai, kutoka Ruaka tuingie
madhe anakufa. Bro, tusaidie.
Unataka pesa ngapi?
Ruaka. Runda ndani, Kiambu Road mpaka hapa halafu nilipe 50.
Bro, fanya hivi. Bro, nisaidie tu tafadhali,
Bro, si hata wewe ukuwe
Ah, no,
nisaidie tu.
na huruma bana.
Nisaidie tu tafadhali
Kuweni tu
no, no.
bro, nisaidie
na huruma bana.
Hii ni
tu bro.
Huyu mama anakufa
business man.
Bro, najua
bana.
No, hapana.
lakini nisaidie bro.
Hata unaweza msaidia
Hapana, sitaki.
Nisaidie bro, nisaidie tu please bro.
juu ni ugonjwa.
Nilipe pesa ya maana kwanza.
Bro, mama ni mgonjwa anakufa bro.
Nilipe. Ah ah, no.
Nisaidie,
Tulia, tulia mami.
Who does that?
tutalipana huko mbele tafadhali. Bro, nakuomba, nakuomba tu bro.
50 bob. 50 bob.
Nakuomba tu bro.
Tulia, tulia, tulia.
Huko kuote hapana, sitaki.
Bro, please, nisaidie tu tafadhali.
No. Ah ah, hata hiyo kaa nayo. Hata hiyo
Wewe bwana.
Bro,
kaa nayo.
Tulia bwana.
please, bro, please, tusaidie bana.
No.
Saidia tu.
Tusaidie bana bro.
Ah ah, hata hiyo kaa nayo sitaki.
Bro, hapana bro bana, tusaidie.
Sasa hebu
Ah ah.
Bro, bro.
fanya hivi.
Sitaki.
Bro, tusaidie bana.
50 bob.
Tusaidie bana.
Sitaki.
Bro, mama anakufa bana.
Ah ah, siwezi chukua hiyo.
Huyu jamaa amekataa
Bro, tusaidie.
Siwezi chukua hiyo kuna huko kuote.
bwana.
Kaa na hiyo 50. Kaa na hiyo ni kaa na hiyo 50.
Tulia, tulia mami, tulia. Jaribu tumsaidie.
Bro, beba huko, beba huko bro. Bro, mshike twende. Twende na mama.
Tulia, tulia mami.
Huyu jamaa ameenda. Mungu wangu, tutaanzia wapi sisi jameni? Sasa hospitali tumeambiwa tuende Kenyatta. Surely tutatoa wapi pesa kupeleka mama Kenyatta? Mungu, tulikosea wapi sisi? Tulikosea wapi sisi? Mungu, angalia vile mama na ako vibaya. Mungu tusaidie. Tusaidie Mungu wangu.
Mama.
James, James mwanangu, James,
Mama. Mama. Mama.
nakupea
Mama, uko sawa?
nakupea hii chai, utampelekea mjomba wako Rita.
Yes mama.
Ushaweka na hiyo barua yenye nilikuwa nimeandika, umpelekee.
Mama nitampelekea, lakini mama, mbona uko hivyo mama?
Niko sawa mwanangu, nalala tu.
Mama. Mama, wacha nikimbie niwekee hiyo barua nikuje mama. Acha niende niweke hiyo chain kwa hiyo barua ulinipatia alafu nikuje mama. Mama uko sawa? Uko sawa mama?
Niko sawa mwanangu, eh.
Mama. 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 Monica. Monica. Monica njoo. Mama. Mama. Mama.
Mama! Mama! Mama, muka! Mama! Mama, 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 cha tabia mbaya. Mama amka.
Baby, baby come, baby come, come baby. Nyamaza.
Mama! Mama unaniacha na nani?
Enda kwa nyumba anakuita mami, sawa?
Mama! Mama amka.
Monica, Monica, Monica njoo nikwambie.
Mama!
Tulia.
Mama! Mama, mama cha tabia mbaya. Mama amka. Mama cha kuniacha.
Sawa, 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 sawa.
Mama, ambia mama amke. Ambia mama amke.
Bro,
Yes brother.
pole pole pole. Pole sana.
Thanks bro, thanks sana.
Nasikia vile unasikia. Naweza imagine vile una feel. Lakini pole.
Asante bro.
Pole baba.
Umekuwa karibu na mimi, nashukuru sana.
Pole. Tumejaribu mahali tunaweza.
Mama ameondoka.
Imeshindikana.
Yes.
Wacha tumwachie Mungu.
Asante bro.
Sasa sijui tutapangaje. Hakuna vile unaweza tafuta hata kaloni tumpeleke.
Bro, loni tutatoa wapi na unaelewa? Angalia nyumbani vile tuko. Sisi tangu mzaa tutupa, angalia maisha, angalia nyumbani vile kunakaa.
Wacha tu.
So bro, mama ashaondoka. Nadhani kitu tunaenda kufanya ni kumzika tu. Nadhani tumeangalia sehemu tukaona tumzike hapo. Juu hapo ndio tulikuwa tumezika nyanya. Kwa karibu na nyanya.
Pande ile ya nyuma.
Yeah, kwa hiyo msitu huko.
Okay.
Yeah, nadhani itakuwa sawa juu.
Take heart. Ile kitu nitakwambia, wewe ni mwanaume na hata Biblia inasema tuliumbwa kwa mchanga na bado tutarudi tu pale pale kwa mchanga.
Yes. Asante bro, asante bro, asante sana.
Pole, lakini pole kabisa. Just take heart as a man.
Nimeshukuru kuwa na mimi. Thanks so much.
Pole. Wacha tufanye mipangilio.
Karibu tusindikishe mama. Hatutahitaji watu wengi, hatutahitaji mchango wa watu. Njoo tu tufanye hata kama mimi na dadangu na wewe na my daughter tuzike mama. I think mama pumzike tu.
Ni sawa sawa. Itaisha vizuri, vumilieni.
Amehangaika kwa hii dunia.
Ni jambo mgeni kwenyu, lakini Mungu anajua sababu.
Thanks bro, asante sana.
Pole.
Nashukuru bro, asante sana.
Oh. Sasa mambo itakuwa sawa yote.
Na karibu sana na asante kuwa na mimi sana.
Okay. Karibu.
Mungu akubariki zaidi bro.
Ni kawaida, ni kawaida bro.
Mungu akubariki sana.
You are my friend.
Yes.
Tumetoka mbali.
Sawa sawa bro.
Unaelewa.
Nashukuru.
Lakini sasa ikifikia hapo bado tuna.
Naam.
Mama.
My sister usijali mama, weka hii hapa. Ameenda mami, ameenda.
Mama niachana.
Usijali, usijali.
Mama.
Usijali, usijali, ameenda. Bye bye mama.
Haya, tunyamaze sasa. Tunyamaze. Tunyamaze. Jipe nguvu tu, nyamaze kidogo.
Tulia, tulia sister, tulia, tulia sister, tulia. Tulia.
Jipe nguvu, nyamaza mami. Simama tu. Simama. Simama, simama tu.
Tulia kidogo sis.
Basi tumemaliza shughuli ya siku ya leo, na ningependa kuambia familia, kama vile mnavyojua tulitoka kwa mchanga na ni lazima tutarudi kwa mchanga. Kwa hivyo familia, pole.
Mama.
Mama amepumzika, tutaonana tena wakati Mungu atarudi.
Bro, tumeshukuru sana.
Na kwa hivyo familia, pole sana, take heart. Ni jambo mgeni kwenu, lakini hivyo ndivyo imeandikwa, na hatungeweza kuzuia, maana ni mpango ya Mungu, na Mungu aweke huyu mama mahali pema peponi. Wacha tushukuru ili tumalize hii maneno, tuamini tunapoomba.
Sister.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo, asante maana umetulinda. Tumemaliza hii mipango kutoka tuanze mpaka tumefika tamati. Tunapomaliza hii familia Baba, ukaikumbuke na ukaiweke, ukawatie nguvu na ukawape amani. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tuseme amen, na Mungu awabariki sana, abariki familia.
Amen. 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 Sister.
Pole mami.
Pole. Twende kwa nyumba, twende kwa nyumba, sister, twende kwa nyumba.
Ooh, ah, mm, mm, mm. Oh, baby girl, today's our day, today's our day, today's our day.
Ooh, baby boy, today's our day, today's our day, today's our day.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, ndugu zangu, dada zangu, ninawashukuru kwa kufika hapa siku ya leo. Siku hii ni siku ya maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni siku ambayo imejitenga kwa wale wawili wapatanishao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tena nitawashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, ni siku muhimu ambapo tumekuja hapa ili tuwapatanishe wawili wapendanao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumekuja hapa ili hawa wapatanishao kupata blessing. Bwana asifiwe.
Amen.
Na blessing ni kitu ya maana kwa ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Tutasoma katika kitabu cha Corinthians mlango wa 7 mstari wa 9. And the book says, but if they cannot contain, let them marry, for it is better to marry than to burn. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Okay, hope mmesikia vile kitabu imesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mmeyasikia? Okay. Sasa kitu nataka mfanye, Bwana Ryan.
Yes, Pastor.
Okay, nitawaamrisha na Bwana Rida mtaamka. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, Bwana Ryan, nakukabidhi hii pete ukamvalishe mke wako, na unapomvalisha uyafuate haya maneno.
Yes. Ndio, Pastor.
Okay, leta hii. Shika hii kitu. Rudia haya maneno.
Haya.
Mimi Ryan
Mimi Ryan
naapa ya kwamba
naapa ya kwamba
ninakuvalisha hii pete
nakuvalisha hii pete
kwa kuwa bwanako,
kwa kuwa bwanako, nitakupenda milele daima, kifo mpaka kitenganishe.
nitakupenda milele daima, kifo mpaka kikutenganishe. Amen.
Amen.
Nawe Bi Rita, nakukabidhi hii pete ukamvalishe mume wako.
Eh.
Unapomvalisha yapate tena haya maneno. Mimi Rita naapa ya kwamba utakuwa mume wangu kuanzia leo hii mpaka kifo kitakapokutenganisha.
Mimi Rita naapa kwamba utakuwa mume wangu kuanzia leo hii mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Makofi.
Oh, si kifo. Wow.
Okay, sasa mnaweza angalia side nyingine. Okay, sasa mnaweza akania tena.
Asante sana Pastor.
Yes.
Sasa unaitwa Rose, nimemwona huyu dem ameniambia kwamba usikose simu yoyote, ni siku yake unaweza ondoka.
Poa sana. Yes. Naam. Sawa sawa Rose, nimeshukuru sana, hata sikuwa na ubaya, kwa nimemleta tu zawadi. Mwambie hii ni kutoka kwa Mama James. Eh? Ananitambua. Nashukuru sana Rose. Eh? Amalize vizuri, mwambie nimempongeza sana kwa kupata mzee. Asante. Bye.
Eh, baby nikwambia tu ni wewe peke yako, hakuna mwingine.
Ah, una mwingine?
Ah, sina mwingine usikia hadi.
Ni kama nimeangukia ama ni nini unashtuka?
Hey, Ryan, hii ndio kazi unafanya? Ni mateso gani umeniweka ndani?
Hebu tuongee. Ah, kukuja chini sasa unakuja tu ukianza kupiga kelele.
Umenitupa na watoto huko, umepata kaslai queen hapa.
Hebu keti chini. Keti chini kwanza.
Esekanose enyalata.
Keti chini kwanza tuongee.
Esekanose. Sikai, sikai. Hakuna chenye tutaongea na wewe, sikai, nenda kusema nyumbani maneno yenye unafanya.
Baby kaa chini, baby kaa chini. Ah, hata kama ni hivyo, unaona?
Kwa nini inaendelea Ryan?
Hapana, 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 hapana.
Si nidhani ni
Nyamaza, nyamaza,
Huyu ni nani
mimi tu.
unaona?
kwanza?
Si nilikuwa nadhani ni mimi
Ona,
Hata kuvaa
tu.
unaweza kutuondokea, unaweza kutuondokea, unaona?
kwenyewe we. Hey, we paondoke.
Ah, we ishia, we enda, we enda.
Mi sitoki, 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 sitoki.
Ah, utakuja kuniharibia ndoa hapa wewe. Hebu ondoka, enda.
Ai.
Hebu enda kabisa, hata sitaki kukuona huku mimi.
Nao ni nini? Mama alikuwa ananipenda tu hivyo tu. Sasa mimi nini nimefanya? Nikakujia tu malaya mwingine hapa haki. Sasa mimi sijui nitaanzia wapi. Leo niko na shida, sijui nitampata wapi huyu mama. Kai, hadi mama ameniachia hii haki. Kwa nini nikamfanyia hivi? Sijui nitampata wapi nimwelezee, lakini si muda ushapita.